Yesu anasema hivi, ugeuke, usiache nguvu za giza na kuielekea nuru. Nuru ni nani? Nuru ni Mungu mwenyewe. Nuru ni Yesu mwenyewe. Faraja ni nuru, Yesu mwenyewe. Acha giza, geukia nuru. Nuru ndio suluhisho la matatizo yako. Yesu ndio suluhisho la matatizo yako. Acha kutegemea waganga wa kienyeji, acha kutegemea wachawi. Kwa jambo la kwanza ni kugeuka, umgeukie Yesu. Huyu mwanamke aliposikia changamoto ya maisha yake akamgeukia Yesu, Yesu akamwonea huruma. Na Yesu akuonee huruma kwa jina la Yesu Kristo. Ukigeuza tu moyo wako ukamgeukia Yesu Kristo, Yesu ataleta matokeo mapya kwenye maisha. Yesu ataleta matokeo mapya kwenye maisha yako. Yesu ataleta mabadiliko mapya kwenye maisha yako. Haleluya! Alipomwona Yesu akamwonea huruma. Alipomwona Yesu akageuka huyu mama akasema, nimesikia habari zake muda mwingi, acha nimlilie Yesu. Nimesikia kuna Lazaro alimfufua akamtoa katika wafu, nimesikia viwete wanatembea, acha na mimi nimtazame, inawezekana naweza akanikumbuka. Huyu mama Yesu akamwonea huruma. Huyu mama Yesu akamwonea huruma. Na mimi nipo hapa jioni ya leo, Yesu akuonee huruma kwenye shida zako. Yesu akuonee huruma kwenye magonjwa, magonjwa ya mara kwa mara, matatizo ya kujirudia, vilio kila wakati, faraja kwenye maisha yako haipo. Yesu akuonee huruma. Yesu akuonee huruma. Na dakika chache nataka nikaombe na wewe. Nataka Yesu akuonee huruma. Nataka Yesu akutoe kwenye matatizo. Jambo la kwanza ni kugeuka tu. Unaacha giza na kuelekea nuru. Maana yake kama ulikuwa unategemea waganga wa kienyeji, unaacha kutegemea kwa waganga wa kienyeji, unaanza kumtegemea Yesu Kristo. Kama ulikuwa unategemea ndugu zako, labda ndio atakupa msaada, Yesu ndiye akuinulia ndugu sahihi wa kukusaidia. Mgeukie Yesu jioni ya leo. Mgeukie Bwana jioni ya leo. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, vilio vitaisha kwenye maisha yako, mahangaiko yataisha kwenye maisha yako, changamoto zitafikia kwenye maisha yako. Yesu mwana wa Mungu ni wa ajabu sana. Nataka sasa ukamgeukie Yesu. Nataka ukamgeukie Yesu. Nataka ukamtazame Yesu. Yesu atoe vilio kwenye maisha yako. Yesu atoe changamoto kwenye maisha yako. Yesu atoe mateso kwenye maisha yako. Yesu atoe malalamiko kwenye maisha yako. Umelalamika sana vya kutosha, mpaka watu wamekuchoka kwa sababu ya kulialia. Ukikutana watu unaanza kueleza.